Gilly Bonny Online TV.
Hali ilivyo kutokea hapa makao makuu ya klabu ya Young Africans Jangwani, ambapo mashabiki wamejitokeza kwa wingi kuja kupata jezi za Yanga ambazo zinatoka kwa punguzo baada ya furushangwe iliyofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakati Yanga ikivana dhidi ya Real de Bamako. Mashabiki ni wengi kwelikweli wamejitokeza hapa. Kama tunavyofahamu, ilikuwa ni furushangwe ya uwanja wa Benjamin Mkapa, sasa ni furushangwe ya bidhaa ya ununuaji wa bidhaa za klabu ya Yanga. Jana usiku saa 3 Yanga aliposti taarifa ya kuuza bidhaa zao zote kwa bei ya punguzo ambazo zitakuwa zina bidhaa zao zote ambazo zina chata ya Young Africans, na ndizo ambacho kinaendelea hapa. Mashabiki wengi wamejitokeza hapa kuhakikisha wanapata ile furushangwe ya ununuaji wa bidhaa kwa bei ya punguzo ambazo imetolewa na mdhamini wao GSM. Bidhaa zote za Yanga kuanzia mabegi, kofia, jezi, chupa za maji, chupa za kuwekea soda na vitu vingine ambavyo viko chini ya udhamini wa chapa GSM. Mashabiki wengi kweli kweli hapa wamejitokeza kuhakikisha kwamba wanajipatia bidhaa zao kwenye ununuzi huu ambao unaendelea hapa. Kama unavyoona watu wengi kweli kweli wamejitokeza hapa makao makuu ya klabu ya Young Africans hapa Jangwani, ambapo wanakuja kuhakikisha wanapata. Unaona watu wengi kama unavyoona watu ni wengi kweli kweli wakiwa wanahitaji ununuzi wa jezi. Kama unavyoona kupata jezi bidhaa yoyote ya Yanga imeendelea kuwa ni mziki. Kama unavyofahamu wananchi hawanaga jambo dogo linapofika swala la kununua bidhaa zao. Ikumbuke wakati unazindua uzinduzi wa jezi za kimataifa umati ulikuwa ni kama hivi, na leo tena imerudia tena, mashabiki wakiwa wako wengi kweli kweli kuhakikisha kwamba wanapata bidhaa zao. Kama unavyoona mashabiki wengi wamekuja kuhakikisha kwamba wanapata bidhaa zao. Kama unavyoona umati ni mkubwa, mashabiki wengi hapo, kila shabiki amekuja kutoka kwake anahitaji kupata jezi. Hii ni full shangwe ambayo ilikuwa ikifanyika pale Benjamin Mkapa. Sasa full shangwe hii imehamia hapa makao makuu ya klabu ya Yanga kuhakikisha kwamba bidhaa zote za Yanga zinapatikana. Hii ni full shangwe. Ukisikia full shangwe ndio hii ya wananchi Yanga hapa makao makuu ya klabu yao Young Africans Jangwani, ambapo wananchi wamekuja kununua bidhaa zao. Kama unavyofahamu wananchi wengi kweli kweli ambao wako hapa kuhakikisha wanapata jezi zao. Lakini pia yuko shabiki wa Simba akiwa amevaa jezi ya Simba kwenye huu mstari akiwa anahitaji naye kuja kununua jezi.
Sasa watu
Maendeleo hayana chama. Shabiki wa Simba yuko hapa bwana. Maendeleo hayana chama. Nini ambacho kimekuvutia zaidi kuja hapa?
mimi nimepata biashara, kwa hiyo nafanya biashara bwana, hii si biashara.
Yaani sio kama umenunua unakwenda kuvaa au unakwenda kuuza.
Mimi nanunua kwa sababu ni biashara. Inawezekana mtoto wangu anatumia au wife wangu anatumia, lazima nije kumchukulia.
Okay. Kwa hiyo umekubali kwamba maendeleo hayana chama.
Tangu hapo mimi najua maendeleo ya wanachama. Kwani Simba na Yanga si uadui?
Ndio. Kwa hiyo umekuja kupanga foleni kuhakikisha unapata jezi yako.
Ya natii sheria, sema tu watani zangu hawajajipanga. Hawajajipanga kuhusu utaratibu wa kutuhudumia.
Bwana hao ni huyu ni shabiki wa Simba yuko hapa. Kuja kuhakikisha kwamba anapata jezi ya Yanga hapa makao makuu. Kama unavyoona mashabiki wengi kweli kweli wako hapa. Huyu ni shabiki wa Simba kabisa. Ukiona amevaa jezi yake kweli maendeleo hayana chama, na kitu ndicho kitu ambacho amekizungumza hapa. Kama unavyoona kitu ambacho amekizungumza, maendeleo hayana chama. Umati mkubwa hapa makao makuu ya Young Africans Jangwani, ambapo full shangwe inaendelea ya ununuaji wa bidhaa za Young Africans kuelekea katika mchezo dhidi ya US Monastir ambao utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa mwezi huu wa tatu tarehe 19 pale Kwenye uwanja wa Machinjioni Benjamin Mkapa. Kitafanyika kile kilichofanyika kwa Real Bamako TP Mazembe, ni kionjo wa kusubiri tuone.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.